Maombi ni bora kwa maisha ya Mkristo. Yesu aliambia wanafunzi wake vile wanafaa kuomba. Hii ni wakati wanafunzi walimwendea wakamuuliza jinsi ya kuomba, na Yesu aliwaambia, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Yesu anatuamuru tumuite Mungu Baba, na katika Yesu tu familia moja na Mungu Baba yetu. Mungu ndiye Baba yetu na Yesu anatuamuru kwamba tumuite Baba. Kwa hivyo tu familia moja pamoja na Yesu. Jina la Mungu lasimamia tabia yake. Tunafaa kuheshimu tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ni huruma, fadhili, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa huruma na kweli. Kutoka kitabu cha Kutoka 34 verse 6. Tufanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu kila wakati. Mungu ametuamuru kwamba tufanye mapenzi yake. Tuwe na hamu ya kurudi kwa Yesu. Tuwe na hamu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. The will of God should reign in our heart, not our will. Tumaini kwamba Bwana atatimiza mahitaji yetu ya kila siku. Na tumeambiwa kwamba we should live one a day at a time, for yesterday has gone, tomorrow may never be ours. Maombi hutufanyia nini? Number one, maombi hutukinga kutokana na majaribu tunayoyapitia. Maombi hubadilisha vitu. Tukiomba kwa jina la Yesu, yeye atafanya kila kitu na vitu vitabadilika, havitakuwa jinsi vilivyokuwa. Kitabu cha Yohana 14 fungu la 14. Maombi hutupatia tumaini. Wafilipi 4 fungu la 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Maombi hutuvuta karibu na Bwana. Kumbuka wakati tunaomba, Mungu hashuki, bali sisi ndio twasonga mbele zake. Maombi hutufanya kuwa na furaha, tukiamini kwa kuwa yoyote tumwombayo ni yetu, ni furaha iliyoje ndani ya roho zetu. Maombi hutuponya kwa maumivu ya mwili. Kitabu cha Yakobo 5:13. Kuomba kwa imani kutainua mgonjwa na kumponya. Maombi hutufanya sisi kupenda wenzetu na kuwasamea dhambi zao. Kwa vile tumeambiwa kwamba tusamee wenzetu vile Baba yetu ametusamea. So maombi hutufanya sisi kupenda wenzetu na kuwasamea makosa yao. Maombi hutufanya kutenda mapenzi ya Mungu, sababu Mungu ametuamuru kwamba tumuombe ili mapenzi yake yafanyike, si mapenzi yetu. Maombi hutupatia nguvu za kushinda majaribu. Kitabu cha 2 Chronicles 7 verse 14. Ikiwa tutamtafuta Mungu na kumwomba, atasikia kilio chetu na kutupa nguvu za kushinda kila majaribu ambayo tunayapitia. Maombi makes us to be spiritually strong. Tukiomba kwa imani na sio kwa nia mbaya, Mungu atasikia maombi yetu. Tumeambiwa nini? Colossians 4 verse 2. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. 1 Thessalonians 5 verse 17. Ombeni bila kukoma. Wakristo tumeamuriwa kuomba. Maombi yana faida mingi, na hizo faida ndizo hizo tumeangalia kwamba maombi hutufanya kutenda mapenzi ya Mungu. Maombi hutupatia nguvu za kushinda majaribu. Maombi hutupatia amani katika maisha yetu. Maombi hutufanya sisi kusamea wenye ambao tumewakosea. Pia maombi hutuvuta karibu na Bwana. Pia maombi hutukinga na majaribu ambayo tunayapitia, na mwishowe maombi hubadilisha vitu ambavyo tunaomba katika Mungu. Tuombe Na Mungu atasikia maombi yetu, yu karibu wakati tuko katika majaribuni.